Omary Tego, kichwa cha samani, mgodi unaotembea, special one.
Naam, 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 yes.
Habari yako bwana?
Nzuri kaka.
Hii ni Mmaka TV na mimi ni Abdalla Mensa.
Sawa.
Tumekupigia kukusanya maoni yako kuhusiana na mchezo wa leo wa kwanza kabisa wa timu yako ya Yanga dhidi ya Vital'O ya Burundi. Umeuonaje?
Mechi ilikuwa nzuri, nilikuwa naifuatilia nikiwa uwanjani. Mechi ilikuwa nzuri. Mechi tulikuwa tumemiliki kwa muda mrefu sana, na ile ndio inaonyesha ukubwa wa Yanga jinsi ilivyo kwa kikosi tulichokuwa nacho, yani huwezi kutuzuia muda wote, na wale jamaa walikuwa wanacheza sana nyuma ya mpira, walikuwa wanatuzuia, lakini wametuzuia muda mrefu, na Yanga ukizuia muda mrefu lazima wakufunge kwa kikosi tulichokuwa nacho, na hii ni ishara nzuri kwa sababu mwaka huu kwa mujibu wa maelezo ya viongozi wetu sio robo fainali, yaani hatutaki kuishia robo fainali panapo majaliwa, tunataka tuvuke level ya robo fainali kwa sababu robo fainali imeshazoeleka sana sana. Sasa robo fainali sio kipimo cha mafanikio ya Champions League, tunataka tuvuke hapo.
Kwa namna ulivyouangalia mpira na vile ambavyo wapinzani wenu wa leo walivyoamua kupaki basi, hii inakupa picha gani?
Picha inakuja kwamba yani kwamba mpira unajua lazima kwanza umuheshimu mpinzani wako. Na wale manake walikuwa wanaonekana kabisa wametuheshimu, pamoja na maneno yao yalikuwa sio ya kutuheshimu ya msemaji wao, lakini tulivyoingia uwanjani walikuwa wametuheshimu, la sivyo walikuwa wanakula hata goli 8 au 7 wale, lakini walikuwa wanatuheshimu, ndio maana walikuwa wanacheza sana nyuma ya mpira. Lakini sasa utaizuia Yanga muda wote? Yanga huwezi kuzuia muda wote kwa kweli. Yanga ukisema huwezi kuzuia muda wote, kuzuia muda wote ni ngumu sana timu kama Yanga kwa sasa hivi. Yes.
Kocha Gamondi ameonekana kufanya mabadiliko kidogo kwenye kikosi, hasa kwa kumwanzisha Chama kwa mara ya kwanza na mabadiliko mengine kadha wa kadha, na hili nalo nalizungumziaje?
Unajua kila game mimi nadhani kwa mwalimu jinsi anavyoichukulia kila game ina approach yake. Kila game ina approach yake. Kwa hiyo kwa jinsi alivyoona timu ile ambayo tunaenda kucheza nayo, kwa aliingia na game plan ile. Hiyo ndio inavyokuaga. Hiyo ndio inavyokuaga. Kila game inakuwa na game approach yake. Kwa hiyo approach yake ilikuwa hiyo, lazima aanze Chama, na Chama unaona alivyoanza, ameanza ameassist, na bahati nzuri nilipita kwenye comment ya Haji Manara, nilisema before, yani wakati anakisoma kikosi kile cha Yanga nilivyokisoma nikasema leo inshallah Chama atafunga na ataassist. Na kweli nilisema tangu mapema, tangu sijui saa 10 kasoro alivyotuma kikosi kile, saa 9 ilikuwa alivyotuma Haji Manara. Ndio wake waga ndo naangaliaga kikosi kupitia pale, na nilisema kwenye ukurasa wake nikasema leo Chama inshallah atafunga na ataassist. Na kweli katika watu ambao waliofurahi sana leo kwa kitendo alichokifanya Chama, nimefurahi sana mimi kwa sababu nilikuwa nimeshatabiria hilo na kweli limekuwa hivyo hivyo. Na hii watu najua wanabeza tu, lakini Chama ni mchezaji wa klasi ya juu sana. Kuna klabu ambayo inaweza kuwa haiwezi kutaka kuwa naye. Chama ni top class player kweli kweli katika nchi yetu, na tukizungumza kwa Afrika Mashariki na kadhalika. Chama ni mchezaji mzuri, ila wakati mwingine tu watu tunaweza tukaamua tu kuongea tu kutokana na ushabiki na nini, lakini Chama atafanya kitu kikubwa sana sana Yanga msimu huu. Uangalia hata ile pasi aliyotoa, pasi elekezi kabisa yenyewe tutasema I love ile pasi. Yaani ukishindwa kuitumia basi ni mchezaji mzuri sana kwa kweli.
Kwa upande wako, kwa namna ulivyoutazama mpira moja kwa moja kutoka pale Chamazi, unafikiri Yanga walikuwa na opportunity ya kushinda zaidi ya bao 4?
Walikuwa na opportunity hiyo, lakini sasa sio kila mpira unaenda golini liwe goli. Ikiwa kila mpira unaenda golini liwe goli, basi itakuwa tena itakuwa sio mpira. Kwa hiyo tulikuwa tulichokipata ndicho ambacho tulichoandikiwa, kwa sababu hata ukiangalia, nilikuwa naangalia pale hata mashambulizi tuliyotengeneza yalikuwa si mengi sana. Yalikuwa si mengi sana. Leo Yanga walikuwa bora sana kwenye kutumia nafasi. Hata ukiangalia shoot on target basi za Yanga haziwezi kuzidi unless otherwise kama 5 ama 6. Yes, ukiangalia tu kwa jinsi nilivyokuwa naona. Kwa hiyo ilikuwa ni nafasi walizozipata ni chache na wamezitumia, na ndio inavyotakiwa timu kubwa na mashindano kama yale. Sio kama msimu wa mwaka jana tunaenda tunapata nafasi nyingi alafu tunakosa nafasi nyingi tunapata chache. Hii Yanga sasa hivi, maana nilikuwa namwangalia Dube Dube alipata, yani wakati anaenda kufunga Dube tumepata nafasi ya kwanza, alipata Kibabage, Kibabage akakosa. Nafasi ya pili tunaenda kupata, anapata Prince Dube, ndo nafasi yake ya kwanza na anafunga. Yes.
Kuelekea mechi zijazo za mashindano haya ya kimataifa kwa upande wa timu yako ya Yanga, kama utapata fursa sasa ya kuzungumza na Gamondi, utamshauri nini kuelekea mechi zijazo?
Kwa kusema kweli Gamondi ndo kocha wetu na ndio yeye anaona kila kitu. Maanake nikianza kusema mimi maanake nitakuwa kama naingilia kazi ya kocha. Kocha ndo anajua nani aanze, nani afanye hivi. Mimi nadhani kocha wetu tunamwamini sana kwa anachokifanya, na ndio maana unakuta hata msimu wa mwaka jana tumefanya vizuri na msimu huu vile vile tukijaliwa inshallah tutafanya vizuri sana, kwa sababu Gamondi ni mtu mmoja ambaye anayesoma sana mchezo. Kama nilikuwa namfuatilia kati anahojiwa, alikuwa yani maneno ya yule msemaji wao, kama na yeye pia alikuwa yani kama alikuwa yamemuingia sana, yani alikuwa anasikiliza mpaka anahojiwa anasema kwa nini mpira wakati mwingine hauheshimiwi jamani, mpira uheshimiwe. Kwa hiyo maana yake asema timu nilikuwa sijui, lakini maneno nilikuwa nasikia na ndio maana nimeona basi ngoja kwanza tuwatengeneze mapema hivi hawa. Sasa yani anaona kama mpira unakuwa uheshimiwe. Kwa hiyo sasa sisi mashabiki lazima tuheshimu taaluma ya mtu. Mimi siwezi kusema labda Gamondi nimpangie hivi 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 hivi. Hapana, najua Gamondi atakachokuwa amekiapproach kwenye game ambayo tunaendea, basi itakuwa ni mawazo yetu sisi wote tunakuwa tunaungana naye, lakini kikubwa zaidi tupate matokeo.